Da, mwanangu. Vipi?
Kwema ndugu yangu, naona wewe
Vipi Tony?
Ah, unyama dingi.
Ah, chande.
kama kaa mwanangu. Vipi ndugu yangu?
Fresh niambie.
Da, ndugu yangu. Kwa ile tukio lilotokea jana na leo una nguvu na kuja shambani na kufanya mambo yako vizuri, uogopi?
Ah, mwanangu mimi binadamu. Sema nini? Nyie hapa kijijini nadhani nyie wageni. Mimi nimezaliwa hapa. Si unaelewa? Sio kama nyie mmetoka mmekuja tu kijijini kwetu. Lakini mimi nimezaliwa hapa. Kwa hiyo siwezi nikaogopa kwa mwenyewe. Umeona kama tukio tulilokutana nalo ni tukio, yani matukio yale hapa kijijini kawaida.
Kiza! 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 Wewe unajiita mchawi! Una wote, sio mchawi Kiza. Ima ya Kobelo, ima ya Kobelo, kiko wapi? Kiko wapi? Mimi ndo Kobelo. Wewe sikubishana Kobelo, una uchawi huo? Una. Wewe Kiza, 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 Kiza. Unachokitafuta utakipata, sio fanya yako, tafuta yako, sio imaya yenu. Unachokitafuta utakipata. Kiza!
Amen. Yaani hata kama umezaliwa kwa tukio lilotokea jana, yaani hata kama umezaliwa hapa kijijini ndugu yangu, unaona kuingia akilini kabisa na una nguvu kabisa kuja huko. Mimi ndugu yangu nikwambie ukweli, mimi kutembea peke yangu siwezi. Umeona nipo na ndugu yangu hapa. Yaani bora nitembee, tutembee wengi tufe wengi. Kufa peke yangu ndugu yangu kwa maisha yenyewe hapa siwezi. Mimi huko nimekuja tu mhamiaji. Nimetoka huko nimeacha familia yangu.
Baba ile sio poa. Ile yaani mjomba mtu ana kichwa dingi ile ya funji bado una relax kabisa kwenye mashamba huko kwa sasa dingi hamna. Unaona niko na jombi ile hapa. Ah, si wawili tuna print babu ile. Kama tusipo wawili, ah, hamna ise.
Yaani nyie mnatembea wawili.
Ah, babu lazima tuwe pea dingi. Moja uongo kabisa babako.
Sema chaina mambo hayo yote. Kuna bibi mmoja anaitwa Bibi Pompe, si mnamfahamu?
Ikipompi.
Kuna bibi mmoja anaitwa Bibi Pompe hapa kijijini.
Kwani tishio.
Bibi ndio poje yani? Mbona ndugu yangu unaanza kunitisha?
Bibi fulani hivi, kibonge bonge hivi mweusi. Bibi huyo ukikutana naye
Kiza! Kiza! Hey!
Dalili sio nzuri. Hii ndoto sio ya kawaida. Yaani Kobelo ananiua.
bonge mweusi.
Ndio bibi yani amefanyaje?
Mna shida sana na Biki Pompi.
Ah, huyo yangu si mlikuwa mnaenda hivi. Shikamoo.
Shikamoo bibi.
Ah, mnamtaja mna shida naye gani Biki Pompi? Eh? Mna shida gani na Biki Pompi? Wewe unanitafuta kwenye hiki kijiji, unataka maafa yatokee hapa. Hivyo hii mara tatu nakukanya, kwani usikii? Unanitafuta na kuuliza. Hawa namtaka Biki Pompi wana shida gani na Biki Pompi? Nauliza nyinyi, mna shida gani nauliza?
Hamna, mimi kwa siku ndefu ubaya.
Wewe angalia. Nitakufanyia kitu hakuna. Nyinyi kunguru weusi nyinyi. Mtaondoka kijiji hiki bila kupenda. Marufuku.
Kwani wewe bibi unajivunia kitu gani sasa?
Wewe kelele! Pumbavu mkubwa. Nitakufanyia kitu hakuna. Mmesikia nyinyi kunguru weusi nyinyi? Fanya hilo chogo lako kama tamzingu, nitakurusha huko. Nitakupoteza.
Sawa, nimekuelewa.
Mmenisikia ninapowaambia? Mwanzo na mwisho.
Ndio bibi.
Usipende
Nimekuelewa bibi.
mwanzo na mwisho. Ole.
Sawa bibi, nimekuelewa.
Nimekuelewa.
Ndugu yangu, hapa mimi sikai.
Oe. Ngoja mimi niende na kazi yangu.
Leo nimwage shoga yangu hapa ni wai. Hodi.
Shoga yangu.
Kaundime.
Karibu shoga yangu mie. Karibu.
Asante Kaundime. Unaendeleaje?
Kama unavyoniona shoga yangu.
Uko vizuri kabisa.
Hivyo hivyo.
Kwanza niambie. Wiki hili yote ili nilikuwa nikija kwako nakuta umelala. Kila nikikusemesha huamki, na kutingisha huamki. Ulipatwa na nini?
Shoga yangu. Mume wangu asubuhi katoka vizuri hapa kaenda kumnunulia maandazi. Nimetenga zangu chai, nimekunywa chai vizuri. Namaliza kunywa chai. Si ndo tumbo likaanza kuniuma shoga yangu. Tumbo na mimi, tumbo na mimi mpaka nikazimia. Nakuja kuamka na kuona wewe.
Wiki hili yote ili nilikuwa nikija kwako nakuta umelala.
Wiki?
Ndiyo wiki. Sasa mimi nilivyokuwa nimekuamsha nikakuta jitihada zangu bado hazijafanya kazi, nikawa nimebanwa na mkojo, nikaenda chooni. Natoka chooni narudi tu nikakutana na yule chizi.
Kobelo. Chizi huyu chizi Kobelo.
Ehe, huyo huyo Kobelo.
Ehe.
Nilivyomkuta nikamfukuza, maana nimekuta mara anakuzunguka huku anakuzunguka huku. Nilivyomfukuza akaondoka, nageuka tu nashangaa na kukuta na wewe umeamka unajinyosha. Pale ndo nikaondoka nikakimbia kwenda kumfuata mmeo. Mume wako alivyokuja ndo akakukuta kama vile. Lakini tumshukuru Mwenyezi Mungu mpaka saizi umekuwa sawa hivi. Maana haikuwa rahisi, sikufikiria. Shoga yangu, kilichonileta hapa mimi leo nimekuja kukuaga.
Ehe, shoga yangu wapi tena?
Dada ameniita mjini mara moja.
Jamani, nitakumisi mimi. Kwa ndo unaniacha shoga yangu?
Sina budi kukuacha, hata hivyo nimekuhangaikia unajua.
Wewe ndo shoga yangu nilokuzoea mwenzio.
Sasa tutafanyaje? Lakini siendi moja kwa moja, yani ameniita tu mara moja. Kwa hiyo nafikiri naenda alafu nitarudi.
Sema nitakumbuka shoga yangu.
Mimi pia nitakukumbuka.
Nitapata wapi shoga mwingine wa siku mbili tatu hivi shoga yangu?
Amna, usijali, nitarudi.
Haya basi.
Sasa ngoja basi mimi niende nikajiandae ili mradi nisichelewe.
Haya bwana. Nikusindikize.
We mzee, mnachokitafuta hamwezi kukipata. Ubaya wote mlonifanyia bado mnaendelea kunifuatilia. Nilichokosea kitu gani? Mmenimalizia mamangu, mmenimalizia babangu, Na bado mnataka kunimaliza na mimi. Sasa kaambie wenzako, iko mnachokitaka ndani ya himaya hii na sio chenu. Kawaambie na wenzio. Potea! Waambie himaya hii Kobelo ndo mkombozi wao, na mtabaki kuniona kama chizi, nimechanganyikiwa. Mliweza familia yangu kuimpoteza, hamtoweza kumpoteza Kobelo, na bado mtakuja kunijua mimi mwisho wangu itakuwa vipi.
Mkuu.
Karibu.
Asante mkuu.
Karibu sana.
Asante mkuu.
Nipe habari za huko utokako.
Mkuu, habari ni njema kabisa. Nina habari njema nimekuletea.
Maisara, yaani mimi nakupendeaga hapo tu. Yaani nina uhakika kwamba nikikupa kazi, kazi yangu mimi unaifanya ipasavyo. Yaani hakuna hata siku moja ulofeli.
Mkuu, ile hazina tuliohifadhi kwa muda mrefu, leo nimetoka kuitoa kafara.
Wow.
Na kafara yetu imeenda vizuri kabisa, imekubaliwa. Ni kweli.
Yaani kwa hilo Maisara nakupongeza sana. Na nakuahidi hicho cheo chako sitokivua.
Asante sana mkuu wangu. Wewe ndo kila kitu na wewe ndo ulionifundisha hii kazi. Kwa hiyo lazima nifanye hii kazi kama unavyotaka wewe mkuu wangu.
Lakini Maisara, wewe kama kijakazi wangu, kama ndugu yangu, kama mtoto wangu, kama msaidizi wangu, mimi napaswa nikwambie chochote kilichokuwa kwenye nafsi yangu kwako. Naomba nisikilize kwa makini Maisara. Unajua nafsi yangu haina amani kabisa. Yaani sili kwa furaha, silali usingizi usiku, amani sina, amani imepotea kabisa kwenye moyo wangu. Kuna wale vijana wangu wanne wale, unawakumbuka?
Ndio nakumbuka.
Yaani wale vijana niliwapa kazi ngumu sana, kazi ngumu, kazi ya kuua. Lakini toka walipoenda kufanya hiyo kazi mpaka leo hii hapa ninavyokuambia tunaongea, sijapata mrejesho wowote na sijapata jibu lolote. Kwa hiyo hapa nipo kwenye alama ya kuuliza, sielewi kama wapo hai au wamekufa. Yaani nakosa amani sana.
Sasa mkuu, tunafanya nini? Maana mimi nakusikiliza wewe. Wewe ndo kila kitu na wewe ndo unajua himaya kule jirani.
Umesikia Maisara?
Ndiyo mkuu.
Kuna ugeni ambao nautegemea kesho. Huo ugeni wenyewe unatoka kwenye himaya hiyo hiyo niliyowatuma wale vijana wanne. Sasa hapa nataka nijue hiyo kesho itakapofika huo ugeni wanakuja na lipi, ndio tutajua mbivu na mbichi. Sawa Maisara?
Ni kweli kabisa mkuu. Itabidi tujipange upya ili tukabiliane na chochote kinachotokea mbele yetu, kwa sababu tuna maadui wengi, na kama hivi umewatuma vijana wanne mpaka sasa hatujapata jibu lolote. Kutakuwa kuna vita kubwa hapa. Huu ni ubaya mkuu, tujipange vizuri.
Sawa sawa Maisara, itabidi tukabiliane na kila kitu. Aya Maisara, wewe endelea kaendelee na majukumu yako.
Yaani hiki kijiji siku atapojua Kobelo sio chizi, itapokuwa mwisho wao, na mimi nitabaki kama maagizo niliyoambiwa. Siwezi kupindisha, nafanya watu wananiona chizi, kumbe nawasaidia. Ila binadamu Mungu unaweza kufanya ubaya ukiwa hujawafanyia ubaya watu. Sasa hivi naona wameamua kuwa serious kabisa kivita, na mimi nachoomba Mungu anisaidie, mizimu yangu ya Kobelo nisaidie, nipambane nao.
Wewe Leo ndo mwanzo na mwisho. Alafu wewe ni chizi au mzimu? Wewe ni mtu wa aina gani? Mara tatu mimi Kiza kushindwa wewe. Ubaya ubayani. Sali sala zako za mwisho leo, sikuachi salama.
Mchawi Chiba, unashindwa kujionea huruma na hali yako, unatembelea chini kama mbuzi, bado unahangaika na uchawi. Mwambie wenzako hii vita ambayo mnaiandaa hamwezi kuimaliza. Unaondoka mapema, hii vita muwezi. Hamjui kitovu changu kimefukiwa wapi, mpaka naitwa Kobelo, mamangu aliyenitangulia na zile nguvu lazima nitazimiliki Kobelo kwa sababu ndiyo mwenye mamlaka nazo.
Ameli, vipi?
Safi za wewe?
Ah, mshukuru Mungu rafiki yangu. Vipi na mizigo?
He, naenda mjini mara moja.
Ah, mjini kuna tatizo.
Hapana, hamna tatizo, dada ameniita.
Ila kuna kitu nakumbuka. Shoga yako si mgonjwa, unamwachana nani?
Hapana, saizi amepona, yuko vizuri.
Yule mke wa Kalia Chuma amepona.
Ndiyo, amepona kwa sababu hata hivyo yeye ndo amenichelewesha. Nitakiwa niwe nimeondoka siku zingine kabla ya leo. Sasa kwa sababu nimeona yuko vizuri ndo maana naanzisha safari ya kuondoka kwenda mjini.
Ah, kama amepona ni jambo jema. Cha msingi kama umepata fursa kwenda mjini, embu yale majambo ulioniambia kama unakumbuka ya kuhusu kijiji,
Nakumbuka. Ndiyo, make nimejaribu pia kukusanya matukio, bado nimekosa amani.
basi cha kufanya umepata fursa kwenda mjini, embu jaribu kupita hata kwenye mahospitali makubwa, upate hata ushauri kutoka kwa madaktari, ili mradi ujue kipi kinakusibu, ili mradi ukirudi kijijini uwe na amani kama zamani. Si umeelewa?
Sawa, nimekuelewa. Ngoja mimi basi niiwahi ile ngamia.
Ngamia. Ah, basi sawa. Ningekuwa siendi shamba ningekusindikiza, ila nataka niwahi shamba kwanza.
Amna, usijali, uwe na amani.
Basi sawa, ngoja kuache.
Kwa sababu hata hivyo nafurahi nimekuona hapa, nimekuaga.
Ah, sawa, ila usisahau zawadi.
Amna zaidi, siwezi kusahau.
Haya, sawa dada.
Ah, bye. Bora hata tulipokutana nimemuaga, maana angenipa, angenisema.
Maisara,
Ndiyo mkuu.
nahisi kama kuna ugeni unaingia hapa kilingeni.
Bila shaka mkuu.
Ngoja tusubiri. Karibu sana.
Mkuu, nimejaribu mara tatu nimeshindwa mkuu. Yule kijana Kobelo kila nikijaribu nashindwa, kila nikijaribu nashindwa, mara tatu mkuu.
Kiza!
Naam.
Kwa nini Kobelo achezea akili yako? Kiza, nitakupatia nguvu za ajabu za kwenda kumdhibiti Kobelo. Umeelewa Kiza?
Nimekuelewa.
Ah!
Ndiyo mkuu.